Huenda ugonjwa wa malaria ukatokomezwa kabisa iwapo majaribio ya matibabu ya dawa iitwayo Ivermectin inayozuia mtu kuumwa na mbu yakafua dafu na kutekelezwa nchini. Taasisi ya Tiba Kenya KEMRI imeanzisha mchakato huo baada ya kugundua kwamba inazuia mtu kung'atwa na mbu, hivyo basi kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Tumpate Fatma Bugu na mengi.
Katika juhudi za kupiga vita ugonjwa wa malaria nchini, taasisi ya tiba Kenya KEMRI iko katika hatua za majaribio ya kimatibabu ya dawa iitwayo Ivermectin ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo. Ivermectin ni dawa ya kuzuia vimelea iliyogunduliwa mwaka 1975 kutumika katika dawa ya mifugo. Pia hutumiwa kutibu magonjwa kadhaa ya kitropiki yaliyopuuzwa ikiwa ni pamoja na matende.
Ivermectin, which has been used for treatment of filariasis, we have shown by our research that when somebody uses that, it actually kills mosquitoes. So if somebody is bitten by a mosquito and you have taken that drug, that mosquito dies. So we are having a situation where thing is hit twice, that you have treatment of this, but also it is doing another thing. So that's what we consider repurposing, and we are doing such research.
Majaribio yataendelea kwa takriban mwaka mmoja au miwili kabla ya kuidhinishwa kwa matumizi ya dawa hiyo kwa watu wengi na Wizara ya Afya.
Sana sana katika pahali kuna malaria nyingi, ndio wako na hiyo ugonjwa hiyo sickle cell. KEMRI hiyo tunafanya saa hii ni kuangalia zile dawa hizo zinaweza kutumika kwa hawa jamaa ili kusaidia kwa mambo yao ya oxygen. Kuna test tunasema clinical trials za dawa moja inaitwa hydroxyurea, hiyo tunafanya naye ili kusaidia hawa kupata nafuu.
Aidha, mapema mwaka huu KEMRI waliibua wasiwasi dhidi ya uwepo wa mbu aina ya Anopheles stephensi kutoka barani Asia Kusini ambaye anastahimili viua wadudu vinavyotumika barani Afrika. Kwa sasa wanafanya uchunguzi kote nchini ili kuangalia uwezekano wa kuwepo kwa mbu hao katika kaunti zingine kando na Mandera, wakitaja kuwa aina hiyo ya mbu kuwa tishio kwa vita dhidi ya ugonjwa wa malaria ambayo inaendelea kupoteza maisha ya watu. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.